Dokta, pengine tumezungumza tumeanza hapa kwamba umuhimu wa ustahimilivu kwenye maisha mbalimbali, umesema kwenye familia zetu. Inaunganisha vipi ustahimilivu na afya bora ya akili?
Kwa sababu ustahimilivu unaonekana umepungua pale ambapo unapoact. Yaani jambo utakalofanya. Umeudhiwa na mtu fulani lakini wote umewanunia. Yaani yale maudhi unashindwa kustahimili.
Shida ni mtu mmoja.
Kwa hiyo nadhani unanielewa kuhusu kustahimili.
Ndio.
Unashindwa kustahimili yale maumivu kwa sababu aliyekuumiza ile labda nyumbani. Lakini sasa umetoka na hadi njiani kote mabarabarani unaweza kama mtu au kakatiza kidogo tu vibaya ndio una drive basi ni utamfanyia fya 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 nini, yani vurugu kweli kweli.
Ukisalimiwa hutaki tena.
Kwa sababu umebeba ulikotoka.
Unaweza kusababisha hata barabarani ajali. Lakini kazini pia pale mlinzi kidogo tu, yani kila mahali unaleta purukushani.
Unawasha.
Ndio maana tunasema chuki pia inaenea kwa kasi kweli kweli. Hata mtu akikupigia simu ukiongea mara ya kwanza hajakusikia hivyo hivi hivi sina kwambia. Sasa nashangaa jamani.
Unamtafuta mtu wa kummalizia hasira.
Kwa sababu ustahimilivu umekosekana. Kwa nini umekosekana? Kwa sababu ya afya duni ya akili. Ukiwa mental fit, ukiwa na afya bora ya akili, unapokutana na jambo unajua kwamba okay, huyu ni mwanadamu pia, kukosea kupo.
Sisi ni wastahimilivu.